Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tuendelee na kitabu chetu cha Mwanzo 7 katika mfululizo wetu wa kujisomea neno la Mungu. Tunaenda hatua kwa hatua. Tuombe. Mtakatifu Mungu ni mwaminifu, asante kwa nafasi nyingine umetupatia kulisoma neno lako. Mungu, tunaendelea kujenga tabia ya kusikiliza kutoka kwako kupitia neno lako hili. Tunafunika sasa hivi fahamu zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifaa kinachotumika Bwana wakifunike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ili neno hili likapate kukaa mioyoni mwetu, kikakuta mioyo yetu ni udongo wenye rutuba, na neno hili likaenda kutenda kazi ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha ukatusaidie kuelewa, na hata mimi ninaye shiriki neno hili, Mungu na mimi ukanihudumie, kwa maana ninahitaji kujua zaidi na zaidi kuhusu siri za mbinguni na jinsi ambavyo Mungu anahitaji tutembee katika siku za mwisho. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Tasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 7. Tunaendelea bado na kisa cha Nuhu, ndugu yetu Nuhu. Sura ya 7 inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Huu mstari wa mwenye haki, Mungu kumuona yu mwenye haki mbele zangu, mbele za Mungu katika kizazi hiki, ni neno la kushika sisi. Tumuombe Mungu atusaidie, atuonyeshe jinsi ya kuwa wenye haki, sio kujihesabia sisi wenyewe haki, bali kuwa wenye haki kwa maana tumempokea Kristo. Kumbuka, kumpokea Kristo peke yake haitoshi. Inatakiwa uenende sawa na maandiko, vinginevyo utajikuta unasindikiza tu wengine, na siku ya mwisho unakataliwa, unaambiwa ustahili kuingia mbinguni. Kwa hiyo kupokea wokovu ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo, hata siku hizi za mwisho inabidi umkamate Yesu kwa mikono miwili, na mojawapo ni katika kusoma neno. Usikubali kuwa katika listi ya watu ambao malaika wako yule anayetembea na wewe anaandika kila unachokifanya, unachokisema na anajua unachokiwaza. Usihesabike katika wale ambao ni wavivu katika mahusiano na Mungu. Mojawapo ni kusoma neno, kuomba, kufunga, kuchunga mawazo yako, kuchunga maneno yako na kuchunga matendo. Tuendelee. Katika wanyama, mstari wa 2, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hii hai samani mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Jinsi ambavyo Mungu aliongea na Nuhu kuhusu maelekezo ya wakati ule, sawa sawa sasa hivi Mungu anaongea na sisi. Anaongea na sisi kwa njia mbalimbali. Anaongea na sisi kwa njia ya neno la Mungu. Anaongea na sisi kupitia Roho Mtakatifu kusema nasi rohoni mwetu. Anasema nasi ukiangalia matokeo ya mambo yaliyotuzunguka, matokeo kwenye taarifa ya habari, matokeo katika maeneo tunayoishi, na ukienda ukalinganisha na neno la Mungu, Mungu anatuonesha dalili fulani. Na pia kuna wanabii. Shetani amehakikisha ameleta manabii wengine ni wa uongo ili watu wakatae unabii, kwa sababu shetani anaelewa Mungu atakuja kutumia baadhi ya wengine ambao ni manabii wa kweli, wameonyeshwa maono na Mungu kwa ajili ya watu siku hizi za mwisho. Kwa nini Mungu anatumia maono na unabii na ndoto na njia mbalimbali? Kwa sababu Mungu ameshaelewa watu Ili neno la Mungu wamelizoea. Wengi wamekamatwa na uvivu, wengi fahamu zao zimekamatwa, hawezi kulisoma wakalielewa. Na wengi kutokana na wale manabii wa uongo wameamua wao kila unabii ni uongo, kila unabii hawauamini. Hapo ndipo shetani atawapata wengi. Mtu wa Mungu ukisikia unabii wowote, kakae kwanza muangalie yule mtumishi wa Mungu, anatembeaje na Mungu, amesimama vipi na Mungu, anatunza utakatifu? Je, anafundisha tu mafanikio na miujiza au anafundisha watu kutunza utakatifu? Na anaonesha kwa mfano, anazungumzia jehanamu, anazungumzia mbinguni, anakemea dhambi. Hapo ndipo tutamjua huyu ni nabii wa uongo au kweli. Usije ukajikuta unapinga unabii wa kweli na ukahukumiwa kwa sababu hiyo. Unabii ni kwa ajili ya kutuonesha njia, kutuonesha dalili, tutembee vizuri na Mungu. Kwa hiyo hapa Mungu alivyoongea na Nuhu, vile vile Mungu siku hizi za leo anaongea na wanadamu kwa njia tofauti. Kwa nini? Hakutengeneza jehanamu kwa ajili ya wanadamu, alitengeneza jehanamu kwa ajili ya mapepo na shetani. Anajaribu kumsaidia mwanadamu abadilishe njia, arudi kwenye njia iliyo sahihi. Mstari wa 6. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege na vyovyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu. Madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi na siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafeth wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu, na wake watatu wa wanawe pamoja naye. Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, kwa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke, na kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi, yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwanamke kikafa. Samahani, puani mwake kikafa, kila kilichokuwao katika nchi kavu. Kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani, vilifutiliwa mbali katika nchi. Abaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Unaona, wakati NUHU anatengeneza safina, watu walikuwa hawamuelewi, walikuwa wanamuona amechanganyikiwa. Sawa sawa siku za leo, wale ambao wanajitahidi kufuata ile njia nyembamba kama tulivyoambiwa katika Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 14, ambako neno la Mungu limekuwa wazi kabisa kwetu na hakuna mtu atakayekuwa ana sababu ya kusema kwamba alikuwa halifahamu. Neno hili nitaendelea kulirudia katika kila somo, kwa sababu kila mtu wa Mungu mteule aliyeokoka anatakiwa akariri hili andiko ili iweze kumsaidia. Neno hilo linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Basi mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Huu ni mstari unatakiwa ukariri. Unatakiwa muombe Mungu kila siku. Mungu, katika wale wachache watakaoiona njia ya uzimani, Mungu naomba niwepo. Mungu, ninapotembea katika njia iliyopana iendayo upotevuni, Bwana Yesu, ninaomba unionye, ninaomba uniondoe huko katika jina la Yesu. Na usiombe tu kwa mdomo, uwe tayari kukubali kulipa gharama. Wengi wamezoea vitu vya rahisi, kwamba wanaambiwa wameokoka kwa neema. Huo ni neno, ni kweli kabisa 100%. Lakini hulka zetu za kibinadamu zinalichukulia hatua kubwa zaidi. Mtu anajua kwamba ameshaokoka, Mungu anasamehe, kwa anaweza kaendelea tu akaishi vyovyote kama zamani, sitarudi atatubu. Mtu wa Mungu unajidanganya, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Unaweza ukadhania unatubu, Mungu anasikia, lakini nakusihi usijiaminishe. Mungu anasamehe, Mungu anaangalia moyo uliopondeka, anasamehe. Lakini kama unafanya makusudi, Mungu anajua yote na anaona yote. Badilika leo, tengeneza leo na Mungu. Kama hujaokoka, hii ni nafasi yako, pokea wokovu. Kutakuwa kuna video hapo chini ya kukuelekeza. Moto wa jehanamu ni moto wenye mateso yasiyoelezeka. Wewe tafuta shuhuda kwenye mtandao wa shuhuda za kuzimu na mbinguni, utajionea mwenyewe. Na wakati huu kuna semina ya mtumishi wa Mungu. Ukiangalia kwenye YouTube, Kanisa Takatifu la Mungu, utaona kwenye YouTube semina inaendelea. Kila mtu lazima atajua jehanamu ni wapi, ili wakati ukifika Mungu atakuwa mtu hana sababu ya kusema sikujua. Na tena kwa uhakika nimekuja kuelewa kwamba hata wale ambao hawajui kweli ya Mungu, hawajawahi kusikia Injili, watahukumiwa, watapotea. Ndio maana Mungu anatoa muda. Anatakiwa kuja dakika yoyote, sekunde yoyote, lakini anatoa muda kwa kila mtu aijue kweli. Sasa ukishaijua kweli, hakikisha unafanya wakati wa wajibu wako wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakulazimisha kuingia mbinguni, ni wewe mwenyewe uamue kuingia mbinguni. Na ni safari, kuna vitu inabidi ubadilishe, kuishi utakatifu. Hutakiwi kufanana na watu wa duniani. Hutakiwi kufanana na kahaba. Yaani mtu hawezi kutofautisha kahaba na wewe. Hutakiwi kutofautishwa na kijana muhuni na wewe. Na watoto wetu, watu wa nyumbani kwetu tunavyoishi nao, tutahukumiwa kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo nakupa moyo kwamba nitafute hii njia nyembamba uelewe. Tutaenda kusoma sura ya 8 kitabu cha Mwanzo. Tutaendelea, tutachoka. Unaweza ukasema mbona ni nyingi? Tutasoma tu, Mungu atatuwezesha. Tutasoma, tutafika. Sura ya 8 inasema, na Mungu akamkumbuka NUHU na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwako pamoja naye. Samahani, ninarudia kusema ile point ya wakati wa NUHU, zile siku 150 na kabla ya gharika kuanza, watu walikuwa hawamuelewi. Nilikuwa nasema kwa sisi siku za leo, watu ambao wanatembea njia ya utakatifu wanaonekana wamechanganyikiwa, wanaonekana wamezidi.
Wanaonekana wanajaribu kujionyesha wao ni watakatifu sana, ni walokole sana. Hawaeleweki. Ni sawa sawa wakati ule Nuhu naye alikuwa haeleweki. Kwa hiyo ukikumbuka unakoenda na ulikotoka, ukikumbuka tumeambiwa njia ile ni nyembamba, ni wachache watakaoiona. Wewe ng'ang'ana kwamba uwe katika wale wachache watakaoiona. Ndio point nilikuwa najaribu kusema. Naomba niendelee sura ya 8. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha pepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararat. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani. Ndipo maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa, akamwingiza mle safinani. Mstari wa 10. Akangoja na siku ya 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Mstari wa 13. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi, kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana. Hii ni muhimu sana hapa, mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka na za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda wa nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hapa tunaona somo muhimu sana. Kumbuka Mungu wakati ule, watu waliotembea na Mungu Walikuwa wana jinsi zao mbalimbali walivyoelekezwa kuinua madhabahu mbele za Mungu. Siku ya leo sisi ndani yetu, miili yetu, roho zetu, nafsi zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo nilifundisha la kuhusu madhabahu. Somo hili ni la kibibilia kabisa. Mtu anaweza akasema haiko kwenye Biblia. Hapana. Ni la kibibilia kuelewa ulichobeba ndani yako na jinsi ambavyo kama mtu wa Mungu unatakiwa uenende vipi na gharama ya kutokutunza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Tunajua mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Nafsi haifi. Nafsi itaishi milele mahali fulani kwa sababu tulipuliziwa pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu. Sasa ndani yetu tunabeba madhabahu. Madhabahu zipo za aina mbili, ya Mungu wa Israeli na ya Shetani. Aina mbili. Huwezi mtu kubeba madhabahu mbili ndani yako. Madhabahu ina sehemu tano. Madhabahu yenyewe, Mungu wa madhabahu, sadaka za madhabahu zinazo na sadaka na kafara za madhabahu zinazofanya ile madhabahu ina nguvu. Nne, lazima kuwa kuna kuhani anayehudumia ile madhabahu. Na tano ni nia madhabahu. Ndani yetu sisi, kila mahali, by the way, kila mahali pana madhabahu. Mji, nyumba unayoishi, ardhi, kila kitu kina madhabahu. Hata kitu kilichotengenezwa kina madhabahu kutokana na yule aliyetengeneza, roho iliyompa huo ufundi na imani iliyojaa ndani yake, roho alizozibeba na nia ya kutengeneza kile kitu. Twende ndani yetu, ndani yetu sisi tuliokoka, Mungu wetu ni Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu, kupitia imani ya kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti katika msalaba wa Kalvari. Sisi ni makuhani ndani ya madhabahu yetu. Tuna mamlaka, yani tunawajibika. Hakuna mtu atakutunzia madhabahu yako wewe mwenyewe ndani yako. Wewe una nafasi ya kuichafua, kuivuruga au kuitunza ikawa takatifu, ikatumika na Mungu wa Israeli. Bwana Yesu akaishi, akakutumia, Roho Mtakatifu akaona inastahili akae ndani yako akutumie, akae ndani yako akuwezeshe kutunza utakatifu na kutimiza kazi yako hapo duniani, mwisho wa siku ukastahili kuingia mbinguni. Wewe ni kuhani ndani ya madhabahu yako. Sadaka za siku hizi za Agano Jipya tunazoishi sio tena za kuua wanyama na kondoo na vitu kama vile, hapana. Sadaka zetu tunajitoa kwanza sisi. Unapoishi maisha ya kitakatifu, kuna vitu unajikana, kuna vitu unajinyima. Utakatifu ni wa ndani na wa nje. Unakubali ndani yako, wewe unakuwa ni mtu wa kuomba, unakuwa ni mtu wa hubebi makwazo, wewe ni mtu wa kusamehe, wewe ni mtu wa kuonesha upendo. Hata adui zako unajaribu kuishi nao kwa hekima, bila kuwachukia, bila kuwadharau, bila kuwahukumu. Wale ambao unafanya biashara, kwa mfano, kuna baadhi ya biashara mimi siwezi kuzifanya, za halali kabisa siwezi kuzifanya kwa sababu ninaona kuna mitego fulani. Ninajua kabisa wazi biashara kama za pombe hatuwezi kuzifanya, lakini kuna biashara zingine ni halali. Jinsi ya kupanga bei ya kitu, kuna hatari ukazidisha sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya biashara naona bora ni safe nisizifanye. Umeelewa? Unajikana. Nazungumzia kujikana kwa ndani, kufunga, kuomba, kusoma neno. Mtu anashangaa, hivi unaanza kufundisha watu kuanzia kitabu cha Mwanzo kweli? Mtamaliza lini? Tunasoma hatua kwa hatua. Kama Yesu akiendelea kutupa muda, atukute tunapambana, tunasoma neno. Wewe soma neno. Tena ukija kwenye kundi la Bible study, watu wanakuja naambia niko naomba wiki ya kwanza, anaenda nayo anasoma taratibu. Tunakwambia nunua Biblia, nunua daftari na kalamu.
Mwingine anakuja ananiambia niko nimemaliza, naomba wiki ya 3. Mtu mwingine yuko wiki ya 9. Hatushindani. Kila mtu anaenda na spidi yake. Kuna wengine ameokoka juzi, mwingine kaokoka miaka 10 iliyopita, mwingine amefungwa vifungo mbalimbali, ubize, vifungo. Lakini unaposoma mtu wa Mungu, unasafisha hata ile hekalu ya ndani yako. Ninazungumzia wewe kama kuhani, ninazungumzia kutunza utakatifu ndani na nje. Hapa tunazungumzia Mwanzo 8, jinsi ambavyo Nuhu alitengeneza madhabahu, akatoa kafara pale, zikamgusa Mungu, Mungu akabadilisha, akaweka agano kabisa, akasema 6. Hebu imagine zilikuwa ni sadaka za aina gani? Sasa wewe leo unavyojikana ndio sadaka yako kwa Mungu. Maombi, kufunga, kuomba, kusifu, kuabudu, kutoa zaka, kutoa sadaka, kumtumikia Mungu, kushuhudia. Unajituza utakatifu wa nje. Usijidanganye kwamba tunatakiwa tu. Unaona kuna dini zingine ambazo sio za Wakristo wanavaa kiheshima kuliko Wakristo wengine waliookoka. Nazungumzia Wakristo ambao hawajaokoka, waache kwa amani zao. Ni hapo ndio wameridhika, hivyo ndio wameamua waende na Mungu. Lakini waliookoka huwezi kusema unafanana na watu ambao wanaendana wa dunia. Ukitaka tunasema litmus test wanasayansi. Ukitaka test yako ni hivi, chochote ambacho Mungu akukuumba nacho kiasilia, ujue una hatari, unaweza kuwa unamkosea Mungu kabisa. Mungu akutuumba na nywele za bandia, Mungu atukuumba na kope za bandia, Mungu akutuumba tupake rangi nyuso hizi, tunyoe hizi kope. Mungu akutuumba tutoboe masikio. Angeona tunafaa kutobolewa masikio, tungezaliwa na tumetobolewa masikio na tuna hereni. Mungu akutuumba tumepaka rangi za kucha. Na wengi tunajidanganya, tunasahau kwamba wanawake, tuseme ukweli, saluni nyingi sana. Nisiingie somo lingine hapa. Hivi unajua mtu kukushika kichwa chako maana yake? Mtu anayekushika kichwa chako wewe. Mimi nilikuwa na fundi wa nywele na ameokoka na alikuwa anaombea zile nywele. Lakini nilipojua kweli Roho Mtakatifu ni muungwana. Hata kusemesha, hata kulazimisha kitu kama hutaki kumsikia. Nilivyomuuliza Roho Mtakatifu vizuri, akanielewesha. Akaniambia sikiliza. Hili andiko na hizi shuhuda tunazo hapa ni kuwasaidia, kwa sababu Mungu anaona wengine mna nia kwenda mbinguni, lakini kwenye maarifa mnapungukiwa. Shetani ameshawafunika. Anasema huwezi kukiombea na kukitakasa kitu ambacho tayari ni najisi, kitu ambacho origin yake hakijatoka kwa Mungu. Huko kuliko tengenezwa nywele zingine ndio tunajua kuna viwanda. Nani mwenye kile kiwanda? Anamwamini nani yule mwenye kiwanda? Nywele zinatoka China, nywele zinatoka India. Roho wa Mungu akanionyesha huwezi kuzitakasa zile nywele. Nilienda step kwa step. Kabla kusikia shuhuda mbalimbali, maana nilisikia ushuhuda mmoja, nikaingia nikafanya research, nikakuta na zingine. Nikasema basi nasuka nywele zangu mwenyewe. Neno la Mungu linasema tusisuke. Nenda kwenye kitabu cha nadhani Timotheo 2. Hilo ni somo la siku nyingine. Tafuta shuhuda huko utazikuta. Sio ni yangu leo. Ninazungumzia utakatifu wa ndani na nje. Ndio maana unakuta watu wa Mungu wengine wanaomba hawasikilizwi. Yaani maombi mengine hayasikilizwi. Kwa sababu Mungu anataka 100%. Unakuta mwingine, kuna wakati kwa mfano kwenye maombi ya kufunguliwa, mtu anaambiwa, unakuta mtu anaongozwa tu aache nywele za bandia, rasta. Nitoaga ushuhuda wangu mimi kitambo, mwaka 2010. Nilikuwa sijawa mtumishi wala sikujua kama nitakaa niwe mtumishi hata siku moja wa Mungu. Kwa jinsi yoyote ile. Nilienda kuombewa kwa sababu nilikuwa ninahitaji kuombewa kiukweli. Na pale Roho wa Mungu alianza kunisemesha ndani moyoni mwangu mimi kwamba niachane na mawigi, niachane na marasta. Nilienda na dhahabu zangu, niliambia niachane. Nakwambia niliziacha Tanzania, nilivyorudi nchi ninayoishi nilikuta dhahabu zilizobaki nyumbani nilikuta zimepotea. Niliachana nazo. Kwa hiyo kuna sababu kwenye nywele, nazungumza utakatifu wa ndani na nje. Ni somo pana na deep. Ukiingia kwenye watumishi mbalimbali wanafundisha Jesus Reigns, tumeanza kufundisha hilo somo.
Wewe nazungumzia kwamba wewe ni kuhani wa madhabahu iliyoko ndani yako. Ina nguvu kiasi gani? Huwezi kusema Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yako wakati umebeba vitu vya shetani, umevaa vitu vya shetani, unavaa staili za shetani, unapaka vitu vya shetani. Wewe unatunza madhabahu ile. Nia ya madhabahu iliyoko ndani yako ni nini? Utimize mapenzi ya Mungu hapa duniani, utimize kazi ya Mungu aliyokuumba hapa duniani, mwisho wa siku ukastahili kuingia mbinguni. Ndio nia ya kila mwanadamu. Acha kuna nia mbalimbali. Madhabahu nyumbani kwako ina sababu zake. Kuna somo la madhabahu, litafute Jesus Reigns Restoration Ministry, nimelifundisha kwa kiasi, linaeleweka. Kwa hiyo hapa Nuhu tunaona alifanya sadaka kwenye madhabahu, alimuinulia Mungu madhabahu. Unainuaje madhabahu ya Mungu ndani yako, nyumbani kwako? Kwa maombi, kuabudu muda wote. Nyumba yako unakataa vitu vichafu, ma TV, mabongo flavor yasichezwe humo ndani. Unaomba, unatakasa, unaabudu. Unamwabudu Mungu. Hivi ulishaomba wewe ulishaomba maombi ya kulala kifudifudi? Mara ngapi unaomba maombi ya kulala kifudifudi? Na sio unajiombea wewe, unaombea watu wengine. Ninakufundisha jinsi ya kumgusa Mungu. Ninakufundisha jinsi ya kutembea na Mungu. Abadilishe maisha yako. Vita, majaribu hapa duniani ni sehemu ya maisha ya wokovu. Kwa sababu gani? Mfalme wa hii dunia anatafuta kututoa watu wa Mungu, tunamtafuta ile njia nyembamba, atutoe, atupeleke kwenye kundi la wale wanaoenda jehanamu. Hiyo ndio maana ya vita. Atatumia nini? Mume, mke, kazi, biashara, huduma, afya, chochote kile. Wewe mtu wa Mungu usishangae, usishtuke, songa mbele. Acha kubeba makwazo, acha kumlaumu Mungu, acha kumsikitikia Mungu. Kwa nini usipigwe vita? Si umeamua kumfuata Yesu? Kwa Yesu sio tambarare, mtu wa Mungu. Kwa Yesu ni unakuwa askari imara siku hadi siku. Ila tusidanganye watu wa Mungu. Na shuhuda hizi zimekuwa nyingi. Watu wa Mungu, kama hujaelewa maana ya utakatifu, tafuta mwenyewe mafundisho yako mengi. Na ukitaka kujua umekamatwa, wengi wanakuazikaga na hii topic. Wanakuazikaga. Yani hao watu wamezidi, anakuazikaga ndani yake. Lakini mtu wa Mungu, wale tunaoelewa kusema tunachokielewa tutasema. Kwa sababu kuna shuhuda, ukishabadilika kutunza utakatifu, utamuona Mungu tofauti anavyotenda kazi katika maisha yako. Kwa hiyo hapa somo lisiwe refu sana. Tumemaliza Mwanzo sura ya 7 na ya 8. Tutaendelea na somo letu katika ratiba yetu. Tunasoma Agano la Kale, tunasoma na Agano Jipya, tunaenda mbele. Na kwenye ratiba yetu tumemaliza kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo nikisoma Agano Jipya nitafuata ratiba yetu kwa kitabu kinachofuata. Karibu kwenye group. Kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunakuomba fuata hii sala hapa chini. Ninakueleza kuhusu wokovu na kueleza jinsi ya kuomba kupokea wokovu sawasawa, ukaanza na kuvunja maagano mwanzoni, ili kama uliendaga kwa waganga, kama uliunganishwa na mizimu bila kujua, labda ulifanyiwa matambiko ya kwenu, yasikusumbue wakati unaanza safari yako na wokovu. Ila safari ya wokovu ni mtu binafsi mwenyewe na jinsi anavyoamua kukamata, kumshika Mungu na kutembea na Mungu, kutembea na Bwana Yesu. Vinginevyo utajikuta unasindikiza wengine, kumbe unaelekea jehanamu, unajiita umeokoka na unaenda kanisani na unaimba kwaya na unaombea watu wanapona. Swali nilijibu hapa, kuna mtu aliuliza, inakuwaje manabii wa uongo wanaombea watu na wanapona? Nikamwambia hivi, mimi nakupa mfano mzuri kwa sababu mimi ninafanya kazi kitengo cha afya. Ni hivi, kwani dawa aspirini, tramadol, sijui panadol, sijui antibiotic, rangi mbili zinakataa kufanya kazi kwa sababu wewe ni mtu, ni jambazi, wewe ni mchawi, wewe ni mtoto mdogo, ni kabila fulani, ni wa nchi fulani? Zinafanya kazi. Zinafanya kazi kwa mtu yeyote yule anayezitumia sawa sawa. Same way, jina la Yesu linafanya kazi. Damu ya Yesu inafanya kazi. Neno la Mungu linafanya kazi. Lakini yule anayelitumia sasa, yule ndo anaenda kuhukumiwa siku ya mwisho kwa kila alichokifanya, Kile alichokitenda. Ndio hiyo maana hilo jibu kwa kifupi. Nina jibu lake refu, lakini kwa kifupi. Tuendelee. Mungu akufunike, damu ya Yesu kufunike wewe na familia yako. Ninaombea ufahamu wako unaposoma na neno la Mungu, ufunguke, uwe na hamu ya kusoma zaidi na zaidi. Usikubali kushindwa na hila za yule mwovu. Shetani hataki usome neno. Wewe pambana usome neno. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Tunawaombea, mimi na mtumishi wa Mungu Elder Casmin E. Sims, tunawaombea wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tuendelee, tusonge mbele na Bwana Yesu. Amina.